Hata kama ni mwizi we support.
Hiyo ndio. Hata kama ni mwizi, mkikutana naye kando ndio unamwambia. Lakini ukiwa na watu unasema tu, unamrudia tu.
Na akichomwa sasa?
Akichomwa sasa si mwenyewe wakati mkikutana naye kando unamwambia unajua na kukataza hivi na utakuja kuuliwa, utakuja kuchomwa. Hiyo vitu yote utakuwa unamwambia kisiri siri. Utakuwa unamwambia unajua hii vitu inafanya sio mzuri. Kwa sababu wewe kuna siku moja watakuja kukuchoma. So siku ikifika ya kuchomwa, hata akichomwa ataenda tu na dhambi zake kwa sababu ulikuwa unamwambia.
Angecheza kama yeye. Alafu kitambo hiyo muda inakaa ndo arudi, hiyo gari ningerudi niuze.
Ah, for your information, daktari hawezi fanya hiyo kazi. Acha tu nikwambie kitambo, mapema ni mapema, daktari hawezi fanya kazi kama hiyo. Hawezi fanya kazi ya ati ya kukuficha ama afiche kitu. Hadi kama ulikuwa umebuy nguo na pesa ya Pamela, ingekuja ichukuliwe yote.
Kitu ya kwanza unajua daktari kufanya ile kazi amelipa.
Hi my good people, hope you're doing amazing.
Si ni kweli?
First of all is to thank you all for always tuning in. Thank you so much. I can't take it for granted. If you're new here and this is your first time here, make sure you like, you share and comment and subscribe to our YouTube channel. And today guys, leo niko na wageni. Nataka kwanza wajitambulishe alafu tuendelee. Kwanza msiniulize mahali nimewatoa, lakini kwanza wajitambulishe alafu tuendelee. Tuanze na mzee.
Mimi ni mzee. Mzee ambaye alikuwa mzee Boma.
Baba ya Pamela.
Baba ya Pamela.
Ndo huyu hapa. Unaitwaje?
Mimi naitwa Didimas. Yes.
Okay, hiyo ni poa. Na asanteni sana kwa kufika. Huku. Asanteni sana kwa kufika. Juu niliwaita. Nikwambia nataka tupatane leo lakini nyinyi wote mmekuja nyinyi wote pamoja. So that means nyinyi wawili ni marafiki.
Ya, sisi ni marafiki, marafiki kutoka kitambo, na huyu rafiki ndio ilileta shida, ndio ilifanya huyu rafiki yangu alikuwa anakuja kunitembelea na kumbe tena akaona msichana kwangu akaanza kumtongoza. Hiyo ni tulikuwa marafiki kutoka kitambo.
Lakini nilisikia ukisema kwanza kwanza ulikuwa umesema haumjui, hujui Dismas ni nani. Lakini sasa baadaye nasikia mnasema nyinyi wawili ni marafiki. Kwa hivyo mkunapokaa mlikuwa mnasema ama mlikuwa na deal mpate pesa alafu
Unajua si ningesema nimemjua, watu wangesema wangeona ni kama kulikuwa nafanya na yeye deal. Sasa nikajificha kwanza, lakini ni rafiki yangu.
Dismas, tumekaa mkurealize wewe ndo ulikuwanga mume wa Pamela.
Yes.
Iliendanga aje nyinyi wawili mkakuja kupatana, mkapata hadi mtoto?
Okay, unajua huyu mzee alikuwa rafiki yangu. Obvious, ukienda mahali ukiona kitu na kupendeza ya roho, lazima unyemelee. So ikawa nicheze chini ya maji. Ndio mzazi jua, lakini baadaye wakati muda ilisonga songa, alikuja akajua, but tulikuwa marafiki.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unaenda kutembea lakini wewe aim yako kuna mahali ulikuwa una aim.
Unajua obviously mwanaume ni mwanaume. Mwanaume hata we mwanaume aina gani, macho haina pasia. So vile niliona nikaona siwezi vumilia, naona mboga na nikaona ananifurahisha, basi nikatupa mshale. Ndipo tupa mshale basi kaingia, kaniambia hata yeye alikuwa na shida fulani. Na hiyo shida akasema hata ni utakuwa umenisaidia mahali. Yes.
Wow. Sasa okay, swali yangu ni ati mliagree yeye hako amekwambia kwamba ako na mume ama ni nini, wewe au unajua hadi ako na watoto?
Yeah. Okay. Kuniambia yuko na mwanamume aliniambia. Isipokuwa alikuwa amekaa muda mrefu na is human being. Yes. Sasa yule hakuwa anajua, kumbuka ya kwamba mahali nitoka nimewacha familia niende niwatembelee. Yes.
Hey, mzee, umesikia haya?
Nimesikia.
Okay, naweza kuuliza wakati umeona kama saizi nani Andrew asharudi and aim yako ilikuwa achukue familia yake.
Yes.
Wewe huoni kama ulikuwa unakosea, unamkosea Andrew? Cause ujue first of all Andrew alikuwa amesema kwamba nani mke wake amemkosea. Wewe kama mzazi mbona usupport makosa kama juu ulisupport makosa hapo kwanza? Mbona uisupport juu Andrew alikuwa ashasema kitambo yeye amesha achana na familia, lakini wewe uko zile lazima aende na familia yake. Lakini najua what if angechukua huyo bibi alafu aende amtese baadaye, nani ungelaumu baadaye?
Angemchukua mi najua angemtesa, wangeishi tu pamoja kama mke na bwana, kwa sababu Ni watu wenye walikuwa wanaishi before waende, walikuwa wanaishi pamoja. So hawangekosana. Na mimi kumtetea, kusimama katikati ya msichana wangu, si kutaka nionyeshe msichana wangu ya kwamba yeye ndiye amekosa. Nilikuwa najaribu kusimama kama mzazi kutetea msichana wangu, kwa sababu ningeachilia tu, ninge support Andrew, sasa hata msichana wangu sasa hangekuwa na nguvu zozote. Sasa nilijaribu kukua side yake kulingana na mzazi.
But wewe ulikuwa unaona ni makosa ama baadaye ulikuwa na unamuongelesha unamwambia ama?
Hiyo nilikuwa nikifika pale nilikuwa namtetea, lakini tukifika kwa nyumba nilikuwa namwambia hii ni makosa yenye unafanya, kwa sababu kama unaweza acha bwana uende uzae nje ya ndoa, nini hiyo sio vizuri. Nilikuwa namuongelesha kando. Sikutaka kumkomanisha mbele ya watu. Yeah.
Okay, na kuna wakati ulisema kwamba mama yake Pamela alikuwa ameondoka na akaenda kwao nyumbani, alirudi ama bado?
Mama alirudi. Mama alirudi. Alirudi nyumbani. Wakati daktari aliingilia hapo sijui, lakini mwenyewe alirudi tu.
Oh.
Alirudi.
Alichukulia aje wakati ulimwambia ni nini inaendelea na msichana wake? Alichukulia hii maneno aje yeye mwenyewe?
Mama wakati nilimwambia mama hakupenda kwa kile kisanga yenye msichana yake amefanya. Na ndio sababu hakutaka kuongea hata maneno yake. Hata tulikosania hapo kwanza. Kwa sababu aliniambia sasa wewe unapea msichana wako kiburi, kama anaweza enda afanya namna hii sio vizuri. Kwa sababu angesimama mahali pamoja, awe tu na watoto wa mtu mmoja, angevumilia, angengoja Andrew akuje. Basi sasa mimi nikawa side ya msichana. Sasa tuligongania hapo. Ndio akakasirika, akafanya namna gani? Akaenda.
Akaenda. Okay. Okay, Dismas, kuna hii mambo ya msichana.
Yes.
Kuna msichana ambaye anasemekana kwamba ni wako. Umeamua aje utachukua ule msichana ama unajua babake asharudi?
Ndio.
Asharudi kazini. Okay, unaamua kuchukua ule msichana umlee ama utafanya nini? Cause msichana inasemekana ni wako na kweli kabisa msichana ni wako.
Yes. Msichana ni wangu. Sasa unajua siwezi mchukua sababu nikimchukua itakuwa nao Pamela, bwana Pamela ataona ukweli mimi ndio nisalisha. Na sababu ilikuwa lazima afunikwe. Sasa siwezi chukua msichana, lazima atakuwa tu kwa kini, sisi wenyewe tunajua mtoto ni wangu.
Okay, like si ati bwana ya Pamela atajua, already anajua juu daktari ni msema kweli. First of all, daktari ni msema kweli. So kila kitu anasema ni ukweli. So hadi kama ako huko ng'ambo anajua kweli mtoto ni wa Dismas. Amekaa kijua Dismas kuna mtoto mwenye walizaa na bibi yake. So nani babu, unaonelea aje hiyo mtaacha mtoto mtamfanyia vipi juu obvious amejua kwamba Andrew si babake mzazi, ako na babake ambaye ni Dismas na waliweza kupatana na babake. Nyinyi mnaamua aje, mtoto atachukuliwa na Dismas ama nyinyi wenyewe mtaendelea kulea mtoto wenyu venye bado mlikuwa mnaendelea kumlea?
Huyo mtoto mimi nitaendelea kukaa na yeye kwa sababu ndio sasa Andrew wakati atarudi ndio sasa tena sasa ili mtoto ili ni hasira yake nini kidogo, kwa sababu huyo mtoto ako na stress mingi. Sasa nitaendelea kukaa na yeye.
Okay, umesema Andrew akirudi. Andrew akirudi una plan kufanya nini?
Andrew akirudi watachukua tu mtoto wake.
Lakini anajua kwamba ule mtoto si wake. Anajua mtoto wake ni Peter, na nilisikia kwamba Peter anasafiri.
Peter anaenda.
Siku chache zijazo atakuwa anaenda. So like anajua huyu mtoto si wake.
Sasa unajua huyu mtoto hawezi enda kwa Dismas kwa sababu akienda kwa Dismas sasa ataleta vita kwa nyumba ya Dismas kwanza. Kwa sababu bibi ya Dismas hatafurahia. Tutakuwa na mkokano. That's why nasema akae kwangu. Lakini Paul anajua tu baba yake. Paul anajua baba yake. Mtoto akijua baba yake hakuna shida.
What if aende akae miaka 15, miaka 15 kama venye alikuwa ameenda amekaa huko miaka 15? Si atapata huyu msichana ashamaliza shule juu atapata ameshamaliza shule na maybe ameoleka.
Sasa hapo kama atamaliza miaka 15 akuja apate kama ameoleka, hakuna shida. Hakuna shida. Kwa sababu hiyo maneno yote, hiyo maneno yenye ilifanyika, mimi najua ililetea huyo msichana shida mingi.
Obvious atapata stress.
Wako na stress kwa sababu walikuwa wanajua ni masista vile walikuwa hivyo. Sasa hata saa hii wameanza, kila mtu ameanza sasa kuruhusu hope. Sasa anaona kama huyu sio sister yake wa ukweli. Sasa kuna kakitu kameingilia katikati. That's why nasema atakaa tu kwangu.
Okay.
Atakaa tu kwangu.
Okay, Dismas, wewe unaoneleaje vipi kukua like una mtoto wako analelewa na mtu mwingine?
Okay, unajua sababu huyu mtoto mama yake na bibi yangu ni cousins. Na sasa nikimleta kwa nyumba naye huyo ataona Pamela anakuja kuchukua boma nyumba yake. So ni heri akue huko, alelewe huko, kama ni kusupport asapotiwe akiwa huko.
Wewe unaona kama utakuwa unapeana share fulani ndo huyu mtoto aweze, juu saizi mtoto yuko shuleni, kuna ile share utakuwa unapatiana kidogo ndo huyu mtoto aweze kukua.
Fine. What will happen, no long as mtoto mwenyewe anajua akinihitaji atanitafuta niambie nataka ABCD, then I know how to assist her. Yeah.
Itakuwa ngumu na watoto wako, na nimeona kwamba uko na watoto wawili.
Yes.
Watoto wamechukulia vipi? Because wakikuja wewe ulikuwa unawaambia unawapeleka out.
Yes.
Alafu baadaye wanaona kama unachanganya watoto wako juu unawaleta kwenye mkutano lakini umewaambia unawapeleka out. Mbona ungewaambia direct like?
Unajua mambo ya mkutano, tulikuwa tunaenda outing, so sikujua ilikuwa mkutano iende vile ilikuwa imeenda. Nilikuwa nafikiria ni kitu ambayo just unaitwa mnaongea mambo mbili tatu unaishia shughuli zako, but things changed. So ikabidi situation iende vile kulienda.
Na watoto wako wamechukuliaje kwamba kusikia wako na dada yao huko nje?
Okay, the request walikuwa nauliza kama ni mtoto yao nimchukue nimpeleke awe waishi naye pamoja. Yes.
Na wewe uone hiyo kwamba ni njia mzuri like wao wote wa interact, wajuane, wakae pamoja? Juu umesema kwanza utalea huyo mtoto, utamwacha alelewe na babu yake. Wewe uone kama utakuwa umewakwaza kuwa pamoja?
Okay, ile kitu nilikuwa nimejua by the time goes, I take time then niweke pamoja, watakuwa wanatembeleana kijua huyu ni sister yangu.
Bwana Dismas. Eh, unatuchanganya kweli kweli.
Sababu already kweli ni mtoto yangu na ule ni mama yake. Sasa unajua kwenda kumchukua safari moja kwa mama yake namna hii, mama yake tena angeleta shida, angesema hapana. You see? So ile kitu ingekuwa nilikuwa nataka nichukue watoto nikae nao niwaambie is ABCD, nao yule ni your sister, nao nitamleta, mtakuwa mna wakati iko wakati mtakuwa mnakuwa na yeye, then mtafanya bora mjuane, this is my sister. Yes.
Okay, wewe umesema kwamba nyinyi mmekuwa marafiki.
Yes.
Kwani hujaileta bibi yako kwa mzee aweze kumwona juu nani bibi ya, okay, bibi ya Andrew mwenye ni Pamela na bibi yako wote wanasemekana ni cousins.
Yes.
So hakuna venye ushaileta huyo bibi yako kwa mzee?
Hakuna siku ambayo nilikuwa nimemleta kwa mzee, isipokuwa nilikuwa nimejua they have related.
Kwa hivyo ulikuwa unajua hadi ukienda kwa Pamela ulikuwa unajua wako related.
Yes, Pamela wakati tukutana Pamela akaniambia huyu ni baba yangu, is ABC, but tulikuwa tumeanza tayari. So I could not cut, singewezesha kukata.
So unaona mnaendeleza hypocrisy 'cause mbona Pamela alisema yeye hajui kwamba bibi yako like huyo ndo bibi yako.
Yes. So unajua kama ningemwambia tayari Tulikuwa tumeanza kumove.
Angemkataa.
You see? So angalau ingeleta utatanishi. So ikawa tu just iwe chini ya maji.
Na nini ilifanya utoke nje ya ndoa? 'Cause hao wasichana wako ni wakubwa.
Yes.
Na huyu mtoto mwenye mmepata na Pamela ni mdogo wa hawa wako wawili. Ni nini ilikufanya ukatoka nje ya ndoa ukaamua ukuje uende utafute mke mwingine?
Sasa nao sinaona mimi nilikuwa wasichana wote wawili. Sina kijana. So ilikuwa angalau nicheze karata yangu.
So uliona, lakini uko na watoto wawili, ungecheza hiyo karata yako kwa bibi yako uone kama mtapata kijana. So wewe ulikuwa unatafuta kijana, lakini bado hujapata kijana.
Nilikuwa nataka kijana.
Unaendelea kutafuta kijana mwingine ama bado?
Sasa hapo mahali imefikia, sababu my aim ilikuwa nipate kijana, but ile itokezea ikawa tena same same. Nikaona wacha nisimamishie tu hapo. No need.
Okay, kutaka kijana, mbona ulikuwa unataka kijana basi?
Unajua obviously wasichana wataenda, wataoleka, wataenda. At least uwe na mtu kwa boma, at least yule ambaye ukiwa umezeeka angalau ule atakuchunga.
Lakini pia wasichana wanaweza kuchunga pia.
Hata ndio sababu most mtu atakuwa na boma yake, ametoka ameenda kwa bwana yake. Sasa atakuwa anafanya shughuli za huku huku, mara ameoleka.
But saizi hauna huyo kijana. Si unaona at long last hao wasichana wanasema wataenda ndo watakuangalia. Saizi una kijana.
So ndio nimeona sasa sababu hawa wawili tena kwenda kutafuta kijana, nimepata msichana. So ndio nimedecide now I've ruled out, just ikae hivyo.
Okay, kuna mambo inasemekana kwamba ulikuwa unapewa pesa na Pamela. Ni kweli ulikuwa kuna hela fulani ulikuwa unapewa na Pamela?
Yes.
Kweli?
Yes.
Ilifikia wapi unapewa hela na mwanamke?
No, unajua no long as mtu akikupenda, akionyesha true love, lazima itabidi naye ajitolea kuonyesha anakupenda, lazima atakujenga vile atakujenga.
So kupea mtu pesa, we mwanamke kupea mwanaume pesa ni kumaanisha unampenda.
So ule alikuwa na sababu vile upendo ulikuwa umempatia na akaona kweli tangu mume wake alikuwa ameenda huko amepotea kwa more years. So ikawa at least anaweza but na hiyo the same time hiyo pesa vile alikuwa ananipatia, hata sio alikuwa naangalia mzee maslahi. Yes. Sikuwa nakula just.
So wewe kuna pesa ulikuwa unapea mzee.
Yes, ni alikuwa rafiki yangu. So unaona ile msichana.
Lakini nyinyi watu mnatuchanganya kweli kweli. Kwa hivyo mzee alikuwa anajua mko na Pamela.
So alipokuja kujua ikawa tuwezi kwa sababu tulianza urafiki kitambo.
Na yeye mzee akakuja kuchanganya watu akasema hajui Dismas.
So unajua ile kitu ilitokezea, hakutaka bwana Pamela ajue. So unaona hapo ingekuwa bala kubwa. So lazima alitafuta vile anaifanya nini? Anaondoka hiyo ngori.
Okay, mzee. Sasa hizi mlijaribu kuficha mambo, mkaficha mkaficha, daktari ni nani, HK ni nani, akakuja wakaweka mambo wazi. Saizi bwana Andrew ameshaenda. Mna plan nini sasa? Saizi hakuna mahali unaweza tegemea. Ile kidogo ulikuwa unapewa saizi upati juu ya hiyo, tunaweza sema ni tamaa. Kwa hiyo ni tamaa mlikuwa nayo.
Hiyo sio tamaa, kwa sababu mtu inafaa ukule kwa mtoto yako. Mtoto akikuletea pesa hujuangi mahali zimetoka. So haja yako ni wewe mtoto kama akikuletea pesa, wewe unajua mtoto anakuletea kama mtoto wako. Sasa hivi vitu zingine kuangalia, uangalie pesa zimetoka wapi, oh nini na nini. Sasa kuna vitu mingi sisi hatuangaliangi hivyo. Huwezi uliza mtoto hii pesa umetoa wapi, umetoa wapi. Akikuletea ni hivyo.
So wewe bora tu akuletee pesa.
Labda pengine kama ni kijana, kama ni kijana ndio unaweza muuliza kwa sababu anaweza kuwa jambazi.
Pia siku hizi wasichana wanakuwa jambazi, wanaua watu wengine.
Msichana huwezi muuliza. Popole unajua ako kwake. Mwenye unaweza muuliza, sijakataa kuna yule ambaye unaweza uliza. Mwenye unaweza uliza ni yule mwenye hana kazi na hajaolewa, lakini anakuletea pesa. Sasa huyo ndio unaweza muuliza hii pesa unatoa wapi?
Hey. Hey, hiyo ni ngumu sana. Okay, na mzee, uko na wasichana wengine apart from Pamela?
Niko na msichana mwenye hao watoto wa hao wasichana, hao watoto walikuwa wanaishi huko.
Na mbona mliamua kwamba wewe mwenyewe hutakaa na wale wasichana ukaenda kukaa na shangazi yao?
Unajua wasichana Unajua nini, shosho yao miaka imeendaenda kidogo. Sasa hawezani na maneno ya wasichana. Sasa mimi mwenyewe ndio nikaona wasichana waende kwa anti yao. Huyo ndio sasa anaweza wachunga, lakini wangekuwa kwa shosho yao wangeharibika zaidi, wangeharibika.
Mbona wangeharibika?
Wangeharibika kwa sababu wangekuwa wanaenda hata wanapotea na vijana huko, wanakuja late, wakiulizwa wanadanganya shosho yao, wanakubali tu kwa sababu ni shosho. Ama wakitoka wanasema tulipitia mahali fulani, nikaenda kuona rafiki yangu, kumbe amepitia kwa vijana. Lakini kwa sababu ule ni anti yao na bado anaweza wachunga kidogo.
Okay, Bwana Dismas.
Yes.
Umesema kwamba kuna msichana wako ambaye anafunga ndoa.
Yes.
What if huyo msichana aende afanye kama venye wewe ulifanya, aende atafute mwanaume mwingine apart from mwenye anaenda kuoleka kwake, aende atafute mwanaume mwingine huko nje, akuwa anakuletea pesa, utaichukulia aje?
Yes.
Hilo jambo utalichukulia aje?
Before anapoenda kuoleka sitakuwa nimejua bwana yake. So we okay, unajua ni mtu mkubwa, huwezi jua vile hiyo pesa. Unajua pesa, unapoletewa pesa, hakuna pesa mali imejiandika hii imetoka mahali fulani, hii imetoka mahali fulani, but maybe ile kitu nitakuwa naweza fanya, nitakuwa naweza mwambia, unajua yenyewe hata kama nilikosea nanyi msikuje kukosea namna hii. Yes.
Okay. Ujue kuna kitu umepanda kwa familia yako ambayo hiyo familia itawaisahau. Watoto, mostly watoto wako.
Ndio.
'Cause first of all ushawa disappoint. Walikuwa very disappointed because nikiwa watch nilikuwa naona wako very disappointed, wanakuja kuambia wanataka sister, wako na sister yao mwingine nje ya ndoa mwenye hawajui. Mara sijui wameambiwa wameletwa, mara sijui gari imeenda. Ulifikia wapi hadi mahali pa
Unaona ukija unaona hata walikuwa nauliza daddy na hii boma yetu hatuna kijana sisi, so ikawa tetesi yao walikuwa wanataka ule mtu anaita brother. Naona akija wanaangalau kidogo wanaketi naye as a brother, but sasa na vile niliona mna hiyo nikaona, unajua sio kitu ambayo nitawaambia ile kitu nacheza mimi, nicheze kama mimi. So bahati mbaya, bahati mzuri hiyo ikatokezea, but nilikuwa baadaye baada hii kutokezea, wakati tulikuwa naenda outing, nikaitwa huku, wakikuja akapata hiyo. Baadaye nirudi tukaketi nao chini, nikaongea nao, nikawaeleza vile kuko, wakakubali, wakasema no problem, but ile kitu muhimu huyo dada yetu tutamuhitaji, tuwe pamoja na yeye. You see.
Na ilifikia wapi mahali kuna pesa nasikia ulikuwa na okay, kuna gari ambayo ulibaiwa na Pamela.
Okay, pesa Pamela alikuwa ananipatia kama ya kutumia ile naweza itumia kivyangu. So ile pesa kitu ilifanyika, nikaona wacha ninunue gari ndani yake. Naona.
Kwani Pamela alikuwa anakupea kiasi gani hiki ambacho unanunua gari? Gari na ni CX-5.
Okay, Ile pesa alikuwa ananipatia mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi.
Hiyo ni gari kubwa.
So niliongezea yangu ingine nikanunua gari. Yes. Sikutegemea hiyo sana. So at the same time, sababu huyu mzee alikuwa rafiki yangu, tulianza kitambo. Nikaona siwezi mwacha sana, ni mzee. Nikawa namjenga jenga kidogo kidogo kidogo. Akilambalamba kidogo. Sinaona.
Kwa hivyo mzee ulikuwa unabebwa na CX-5, wewe unabebwa na
Lakini hakuwa anajua ile pesa inatoka kwa msichana yake. Hiyo ilikuwa siri yangu. Sasa ile mimi nilikuwa loan nilichukua huko na ile nilikuwa nimesanya kwa Pamela kidogo, basi ndio nilichukua kaeka pamoja nikanunua gari.
Okay, umejifunza nini kutokana na hilo jambo, like oh, hiyo tukio yenyewe, like kila kitu ishaenda, umejulikana wewe ulikuwa na bibi mwingine, umejifunza na kwanza mke wako alichukuliaje? Najua mke wako ako hii side, anarudi side yako na hatumuelewi.
Unajua obviously mwanamke ni kiumbe kidhaifu. Ilinenwa na kwa Biblia imenena. So Unajua yeye wakati alikuwa anaona nakula mzuri, nakaa kwa maisha ya starehe ya nyani. Then hakuwa anajua ile mchezo mimi nacheza. Hiyo ilikuwa mchezo yangu tu, siri yangu. So bahati mbaya bahati mzuri ikatibuka. Yeah. So ile kitu ambayo nilikuja kufunza, unajua ile kitu ambayo niliona baadaye. So na ile loan nilikuwa nimechukua nikaweka hapo yangu, nikachukua yake, so na yote nayo imepotea. Hiyo gari vile nayo daktari kuja, basi daktari na akacheza kama yeye, ikafanya nini? So ndio sababu ulisikia wa mwisho mwisho nikaambia daktari nataka tuongee na yeye. Naona?
Nilisikia ukisema unataka kuongea na daktari. Ulikuwa unataka kumwambia?
Nilikuwa nataka daktari akuje tuketi na yeye. Nilikuwa nataka aweke Andrew kwa box. Yes.
Hey, watu wangu sikizeni hapa. Amweke kwa box ndio nini ifanyike?
Sababu ikiangalia ile pesa yangu nilikuwa nimeweka kwa hiyo gari imeendea hapo. Unaona? Sasa nilikuwa nataka angekuja tuongee na yeye, aweke Andrew kwa box. Amwambie wacha hii nini naona iko kitu mahali hapa, wacha ngoja kwanza. Matokeo yatatokea baadaye. Nini emu yangu ilikuwa hiyo kitambo wakati daktari atakuwa na tumecheza na yeye, hiyo muda itachukua, Andrew atakuwa narudi na mambo itaishia hapo. Gari itakuwa bado niko nayo.
Lakini kuna wakati nilikuwa nimesikia ukiambia babu usiseme kwamba uko okay, hadi kama ungesema uko na gari ama huna, daktari angekuja kufichua. But unajua daktari afanyangi kazi kama hizo like za kuficha maovu. Yeye anatoanga maovu, watu wanajua, wanajulikana. Kama wewe ni muovu unajulikana, haizi ficha mtu muovu.
Daktari ni daktari. Na sababu Andrew alikuwa ameamini daktari. Same same daktari ile angemwambia angeamini.
Lakini hangemwambia kitu mbaya, hangemdanganya.
So So mambo yangu ilikuwa daktari angecheza kama yeye.
Because daktari ako hapo kusaidia mtu.
Alafu kitambo hiyo muda inakaa Andrew arudi, hiyo gari ningerudi niuze.
For your information, daktari hawezi fanya hiyo kazi. Acha tu nikwambie kitambo, mapema ni mapema, daktari hawezi fanya kazi kama hiyo. Hawezi fanya kazi ya ati ya kukuficha ama afiche kitu. Hadi kama ulikuwa umebuy nguo na pesa ya Pamela, ingekuja ichukuliwe yote.
Kitu ya kwanza unajua daktari kufanya ile kazi amelipwa, si ni kweli?
Alikuja akakwambia amelipwa.
Hakuna kazi ambayo daktari anaweza fanya bure. Lazima awe amejengwa. Na nilikuwa nimejua nami ningemjenga zaidi kuliko yale alikuwa amejengwa.
Lakini yeye apewi pesa ndo afanye mambo mbaya. Anafanya ndo aweze kufichua vitu zenye zinafanyika za uovu. Pia wewe mzee, nilikuwa nimesikia ukisema unataka muongee na daktari. Ulikuwa unataka muongee nini na daktari?
Mimi nilikuwa nataka tu daktari a convince Andrew akili yake ichanganyikiwe kidogo ili achukue familia yake. Aendelee kuwasaidia hata kama ataenda aendelee tu kuwasaidia vile alikuwa anawasaidia.
But unajua daktari afanyangi kazi kama hiyo. Hawezi fanya ya kuchanganya mtu. Hawezi kufanya ati yaani hawezi changanya ndio ufanye kitu mbaya. Yaani atoa hiyo kitu mbaya, hiyo uovu yenye uko nayo.
Oh, sasa hiyo sikujua. Lakini nilikuwa naona kama kwa sababu mganga anaweza kukuharibu tena akutengeneze.
Sasa kama umefanya makosa.
Sasa mimi nilikuwa na huyo daktari nilikuwa namchukulia kama mganga. Anaweza fanya vile alifanya na tena akuja arudishe. Arudishe irudi normal.
So daktari afanye hiyo kazi kwa sababu haezi kufichilia, haezi fanya mtu, haezi koroga mtu like akili. Yaani akukoroga saa zile, yaani anakuadhibu saa zile umefanya makosa. Anakuadhibu na anakurudisha sawa. Na I think kati ya hizo mambo zote zimetokea kuna kitu umejifunza. Wewe umejifunza nini? Kuona meno umeficha maovu imekuja kuonekana, kila kitu yenye ulikuwa nayo ishachukuliwa yote.
Mimi nimejifunza kwa hii maneno. Mtu yoyote inafaa uwe na msimamo. Kuanzia tu kwa bibi ukiolewa, kwa bwana, hata kama ameenda mbali, kaa tu na msimamo wako. Na vile vile wewe mzee, kaa tu na msimamo ya kudefend mtoto wako, hata kama Hata kama anafanya makosa. Hiyo ndio.
Hata kama ni mwizi we support.
Hata kama ni mwizi, mkikutana naye kando ndio unamwambia. Lakini ukiwa na watu unasema tu, unamrudia tu.
Na akichomwa sasa?
Akichomwa sasa, si mwenyewe wakati mkikutana naye kando unamwambia unajua na kukataza hivi na utakuja kuuliwa, utakuja kuchomwa. Hiyo vitu yote utakuwa unamwambia kisiri siri. Utakuwa unamwambia unajua hii vitu inafanya sio mzuri. Kwa sababu wewe kuna siku moja watakuja kukuchoma. So siku ikifika ya kuchomwa, hata akichomwa ataenda tu na dhambi zake kwa sababu ulikuwa unamwambia.
Utakuwa ushamwambia.
Nitakuwa nimwambia mimi nimekuwa nimejiondoa kwa hiyo lawama. Sasa hata akichomwa atachomwa tu kwa sababu nilikuwa nimemkataza.
Hiyo ni kali sana. So mi nimeshukuru sana kwa nyinyi kufika hapa.
Yes.
'Cause wakati niliwaita hadi hamjakawia. Mmefika hapa.
Yes.
Mmefika kwa wakati. Asanteni sana. Na msiwaitikia mambo. Unajua nyinyi ndo wazee, like nyinyi ndo tuna watu wengi wanajifunza through nyinyi. Kuna watu wanaweza kama Andrew, maybe angesema mimi role model wake ni father in law. But saizi hawezi sema wewe ndo role model cause kwa nini umempitishia through mambo mingi sana. Kwa kweli umempitishia na I don't think ulipata time ya ungemuomba msamaha. Juu wakati ulikuwa unamuomba msamaha we ulikuwa unamuona unaona kitu inapiga pesa. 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 So I think ingekuwa better ungemuomba msamaha at least.
Unajua
'Cause najua alienda na machungu mingi sana.
Mimi najua, lakini mimi singemuomba msamaha kwa sababu hiyo ni ndoa yao. Unajua sasa mimi nilikuwa naitisha haki yangu, pesa, mali kuhusu msichana wangu. So hizo vitu zingine mimi nilikuwa nimempea msichana. So kama imefika mahali hii ni fitina yao, haikufuata mimi niingilie. Mimi ilikuwa inafaa tu waniambie hii haki yako ndio hii.
Na dowry ulikuwa unaitisha ya nini? Nini? Inaitwaje? Hii mahari ulikuwa unaitisha na unajua kwamba msichana wako ashatoka nje ya ndoa. Mbona ungeitisha Dismas? 'Cause Dismas ndo alikuwa na mke wako. Alikuwa na mtoto wako.
Singeitisha Dismas kwa sababu Dismas sikumjua sana mwanzo mwanzo. Mwenye nilitangulia kujua ni huyu Andrew. Na ndio nilijua ako na msichana wangu. So huyo ndio hata tuliandikishana. Sasa mali yote ilikuwa inafaa yeye anipee. Mimi sikujua mtu mwingine. Ndio sababu nilikuwa namkwamilia.
Hey. Sawa basi mimi hapo siwezi sema anything cause kama msichana wako angekaa like kwa marriage yake vizuri, angetoka huko nje, angeenda kuzaa huko nje. Cause first of all inasemekana kwanza alizaa hadi before mume wake hajaenda. Andrew hajaenda UK. Hapo ndo alianza kutafuta wanaume wengine. So
Amerika.
Nini kama hiyo time ndo alienda kunini kutafuta wanaume wengine huko nje. So kama msichana wako hangetoka nje ya ndoa, angerudi, Andrew angekuja na angewapea pesa mzuri sana. So unaona venye ametengeneza picha saizi venye ana glow. Anakaa vizuri. Saizi ndo na amepatia hiyo hadi CX-5.
Yeah, hiyo ni kweli.
Na sasa kama ungekuwa babu mzuri, hadi hiyo picha angekuwa na kuheshimu. Saizi unaona hadi venye maneno yenyu mnaongea nyinyi wawili ni kama nyinyi mshafika age mate. Mnaongeleshana venye tu itaenda. Na saizi picha naona kwamba ni walikuwa wameshalala na dada yake.
Na dada yake.
Hiyo ulichukulia hiyo jambo aje?
Hiyo maneno hiyo kwanza ndio hatujamaliza kwa sababu niliwaambia walete ng'ombe wa wazee wachinje. Sasa hiyo watachinjia hizo ng'ombe zinaendanga kuchinjiwa motoni huko kwa kichaka huko, wagawanie huko manyama, waende na masufuria wakulie huko, na hao watoto wawili waende huko watengenezee huko, sasa warudi nomo.
Okay, najua hiyo si ilikuwa itolewe na Andrew pekee ama ni Andrew na Dismas?
Hiyo ilikuwa side ya Andrew. Dismas hakuwa kule kwa sababu hii sasa ilikuwa isaidie mtoto wa Andrew. Hata kama alikana akasema ule sio wake, lakini asaidie huyu mtoto wake kijana.
Cause naona lakini daktari mnaweza ita tu daktari nyumbani, hadi si lazima iwekwe kwa kamera, mumuite Nyumbani. So unaona kuna venye anaweza kufanya upagawe, anaweza kurudisha sawa. So hadi yeye mwenyewe anaweza kutengeneza.
Sasa itabidi tutafute daktari. Tutafute daktari na tusaidie, kwa sababu shida yenye iko kubwa ni ule msichana mwingine. Kwa sababu huyo baba yake sasa, baba yake kwa sababu huyo amekana, Dismas alikana sio mtoto wake, ule tena sio mtoto wa Andrew, tena sio mtoto wake. Daktari akakuja akasema ule ni mtoto wa mtu mwingine. Sasa huyo ndiye ako na shida kabisa.
Okay, lakini mkizaita daktari anaweza saidia. Kwa nyinyi wenye mlikuwa wakati nilikuanga na tulikuwa na makesi zetu tukianza, mnajua vizuri daktari aliingilia kati na akanisaidia. Kuna mambo iko inaenda vizuri. Pia mimi nilikuwa kwa situation kama hiyo na watu wanajua vizuri, na daktari alikuja na akasaidia kila kitu, na saizi tuko sawa. So
tutatafuta daktari sasa.
Tafuta daktari.
Tatafuta daktari atumalizie hiyo maneno imebaki.
Sasa hizi Pamela ako nyumbani ama ameshaondoka asharudi kwake?
Pamela bado ako nyumbani. Sasa atarudi kwake wapi? Kwa sababu si sasa Andrew alinini, sasa Pamela bado ako nyumbani.
Oh, ashachukua mali yake. Okay.
Bado ako nyumbani.
So sasa hizi mwambie ajipange, akuwe mwanamke mzuri. Maybe akiolewa tena sio ifanye makosa kama hiyo.
Hiyo ni ndio kitu yenye amejifunza, hata nimemwambia.
Nilikuwa nataka sana tuonane na yeye lakini akaniambia ako busy. Nikasema ni sawa, kama uko busy ndio tukuje tuongee na babako. Nikipata wakati nitamuita pia yeye tuongee.
Hiyo nayo ni kweli.
Hadi yeye aseme cause mimi ndo niko neutral. Siwezi support any side. Mtu akuja hapa aseme story yake, ajitetee ama asijitetee. Tutamsikiza tu. Na Dismas.
Yes.
Pia wewe ukirudi nyumbani usiseme utaenda utafute kijana tena huko nje utoke, utakuwa umetesa watoto wako sana.
Hapo iko kitu ambayo nimejifunza. Sababu unapotoka nje unaenda kutafuta kijana, bado Mungu atakuonyesha, atakupatia ile ile. So unaona nilifanya zero work.
Na Mungu atakuanika tu.
So ndio kitu nimejifunza, uaminifu ni kitu ya maana kwa ndoa. Wale vijana ambao wako na mabibi, ng'ang'ana na hali yako na familia yako tu. Mbeleni maybe kwa watoto ndio ile familia watalete nao wataleta vijana. Yeah, so ile kitu mzuri ni kuaminiana na kukaa, mtakaa maisha mazuri. Na hapo hakuna siku ambayo mtakongana siku kelele. Afadhali mtakuwa, although shida iko, shida itakuwa ya njaa, lakini domestic violence itakuwa. Yes, hiyo ndio kitu ambayo nimefunza, sababu such a things ndio inaletanga domestic violence. Yes.
Okay, ni sawa basi. Mimi nashukuru kwamba mmesoma kitu, mmelearn, mmeona makosa yenyu juu tunaambiwa we do learn through our mistakes. Na wewe makosa yako umelearn nayo.
Yes.
Next time utaweza kuirepeat. Maybe ukuwe tu utake kukua jeuri do repeat hiyo makosa. But I hope so hamtairudia tena na mtaset role model, mkuwe ma role model wazuri. Ndo hadi wenye wanakuja watoto wenyu waweze kufuata nyayo zenyu. Nyayo nzuri si mbaya.
Exactly.
Because ukiset nyayo mbaya ndo hizo the same same ndo watafuata. So tuseme si hadi babangu anafanya hivi na hivi, atazifuata tu. So asanteni sana. So guys, leave your comment there, mseme venye mumeona au wawili kukuja conversation yao, nyi commentini hapo chini. So next time mtajua ni nani mwingine nitawaletea. Me, I'm very neutral, I have to listen both sides. Na nyinyi mnaenda kunisema nishaiba watu wa HK huko nakuja kwa interview. This time msiniseme. So thank you so much and God bless you. Tupatane next time. I love you all.